Odemba, toka hapo, jeshi linapita.
We mama, acha kunichuria nyie.
Mimi nakuchuria.
Kwanza nyinyi ni wakina nani? Mbona?
Wewe koma wewe, koma wewe. Tena shika adabu yako. Huyu ni mama yako. Na amekubeba tumboni kwake miezi 9. Leo akuyafanya haya, alafu unamkana mama yako umtambui. Kweli?
Samani. Kwanza mimi siitwi Odemba. Alafu mnachokizungumza bado siwaelewi. Mnazungumza nini?
Mmemwona huyu mtoto kachanganyikiwa eh? Umechanganyikiwa? Umechanganyikiwa?
Samani mama, hebu mngetuelewesha vizuri, maana hatuwaelewi.
Hata wewe humjui mama yako.
Maida, hata wewe unijui.
Mimi sikujui.
Hunijui mimi mama mkwe wako.
Sikujui.
Umeona watoto wananikana.
Odemba,
Odemba unanikataa.
Hebu kwanza, samani, mimi siitwi Odemba. Mimi naitwa Hosea. Na huyu mke wangu sio Maida. Huyu anaitwa Angel.
kweli umekuwa na kubadilika.
Kama sijakutoa kwenye tumbo langu mimi wakunikana mimi, tukio ulilotufanyia, umetoka kwenye jeneza, leo tunakukuta huku. Unasema uitwa Odemba, unaitwa Hosea. Mimi ni mwenda wazimu, simjui mwanangu.
Dada sikia, tumekaa matanga siku 3 mpaka tunaenda kutoa maiti hamana hospitali.
Astaghfirullah.
Tunarudisha maiti ndani, jeneza tunalikuta hamna mtu.
We mama koma.
We!
We mama koma. We bi mkubwa.
Nakwambia kelele, mimi ni mamako mdogo. Huyu ni dada yangu. Umenielewa vizuri?
Hebu kwanza. Nisikilizeni nyinyi. Kama mmetumwa kuja kunichulia mimi, basi kawaambieni waliowatuma kwamba mimi sirogwi hivyo. Kwanza nyinyi akina nani? Wewe sikujui, wewe sikujui na wewe sikujui. Mnataka nini?
Umenisahau, nitakukung'uta vibao.
Mimi sikujui sasa.
Usinifanye mimi mwenda wazimu wewe. We mjinga wewe. Wewe.
Subiri mama, subiri.
Subiri nini?
Kwani kumetokea nini jamani? Mbona tuwaelewi?
Hata we Maida unanikana leo. Unasema mimi hunijui. Eti unaitwa nani?
Mimi naitwa Angel. Mimi sikujui.
Unaitwa Angel eh? Akili yangu haifanyi kazi. Mimi ni mpumbavu. Mimi ni mjinga. Si ndio? Nakuja kuvamia watu nisiowajua. Odemba. Odemba.
Hebu nisikilize. Mimi nahisi mmekosea. Mimi siitwi Odemba.
Odemba, hayo sio maneno ya kumjibu mamako. Amepita nyumba ngapi? Ina maana umefananishwa? Sio wewe tunayekutambua? Una kila dalili kuwa ni wewe. Una kila sababu ya kuonekana ni wewe.
Mimi simjui mwanangu.
Lani sikiza nikwambie dada, mnashindwa kuelewa kitu kimoja. Binadamu ni wawili wawili. Inawezekana kweli mtoto wako amefanana na huyu, lakini sio mwanao.
Mmeona? Hebu mwangalieni. Mwangalieni hii alama ya sikio. Mwanangu. Alafu anasema leo eti hanijui. Eti mimi nimemfananisha.
Hivi ngoja niwaulize kitu. Mpaka hapa nazungumza na nyinyi ni kwamba ninawaheshimu tu. Sijataka kuwavunjia heshima. Jamani, nyie mimi siwajui. Mmekosea.
Odemba. Odemba tena koma.
Hao wanaongea nini mke wangu hawa? Nyie siwajui nyie.
Yaani wewe unasema sisi tumechanganyikiwa, hatuna akili vizuri eh?
Acheni shobo na familia yangu nyie. Acheni kunichanganya bwana.
Hivi unanielewa?
Hatuna akili vizuri.
Unanielewa kweli wewe? Huyu ni mamako.
Jamani, jamani, mbona mnalazimisha sisi hatuwajui?
Huyu ni mamako. Wewe umjui yule? Huyu ni mamako mzazi. Una kauli kutoka lini ukaongea vitu vya kipumbavu kama hivyo?
We dada usinichanganye ujue wewe. Unanikunja unanijua mimi wewe.
Usituonyeshe.
Siwajui nyie.
Jamani, mbona mnashindwa kutuelewa? Mnakuja hapa mnatufanyia fujo. Sisi hatuwajui.
Mnaongea upuuzi gani? Nimewambia siwajui, mnataka nini kwa?
Sawa, hutujui. Nawe Maida unijui?
Yaani mimi siwajui, yaani hatuwajui. Tunawashangaa tu mmetuvamia, mnataka mnatuambia tunawajua.
Kiujumla hamtujui, si ndio?
Dada. Dada. Asante. Huyu mtoto atakuwa amerogwa.
Unanitoa akili mimi? Wewe nimekufananisha?
Nyinyi?
Kwa nini iwe wawili wawili? Mwanangu awe wawili, mke wa mwanangu awe wawili, kwa vipi?
Utakuwa unatufananisha.
Haya.
Hebu bwana, sikiliza, msinichanganye ujue, nishavurugwa ujue.
Mmeona wamenikana.
Kwanza mnanieleza habari za kufa kufa hapa. Okay? Sasa hivi mnanieleza sijui habari za Hosea, sijui Odemba, ndio Odemba sijui. Nisikizeni, msinichanganye. Fanyeni muondoke, na kama mmetumwa nendeni mkamwambie tulikoenda ni kisiki cha mpingu anaitwa Hosea, sio Odemba.
Na kuanzia leo, kuanzia leo,
Baraka huyu atakuwa amerogwa. Atakuwa amerogwa tu. Tuondoke dada yangu.
kuanzia leo Odemba sikujui, sikutambui.
Wewe usinichanganye mwenyewe, sikujui. Nisikujue we nani. Msinichanganye, mmerogwa, mmetumwa.
Huyu sio kosa lake, atakuwa amerogwa.
Twende ndani.
Huyu atakuwa amerogwa.
Kwenda bwana. Kwendeni huko.
Sawa.
Acheni shobo na watu. Au familia yenu ya kimaskini sana. Mimi mwenyewe naungaunga mjini hapa. Demba, Odemba ndio nani?
Wewe ndio kuongea maneno hayo.
Listen to me my sister. Mimi my name is Hosea.
Unaongea na mamako maneno hayo. Utakuja kututafuta.
Wewe kwenda bwana.
Dada tuondoke.
Mimi naambia siwajui bado mnanizingua zingua.
Safi sana.
Ingia ndani.
Endelea na jeuri yako.
Umeona watoto siku hizi?
Tuondoke. Huyu atakuwa amerogwa, sio kosa lake. Tuondoke dada. Wala usilie. Ushajua mwanao mzima inatosha. Lile sanduku atakuwa amerogwa tu huyu. Sijapata kuona mimi.
Habari za nyumbani
Safi.
bwana. Umeingia lini? Habari ya Arusha?
Bwana Arusha kwema, lakini sio kwema sana. Nimeingia jana jioni hivi.
Hebu nipe habari ya nyumbani kwenu huko. Nasikia kumekuwa vitimbwi mtaani kwenu huko. Tena imekuwa habari kubwa, nimekuwa hot.
Habari ya mtaani kwetu bwana iko hivi. Maana mimi nimeambiwa tu. Kwa nini hivyo waambiwa tu picha naambiwa nimeanzia wameenda kufuata maiti ya maana. Ile kurudisha tu pale wakaaga vizuri, kila kitu kikawa sawa, wakafunika jeneza, wakafanyaje? Wakazike. Kunyanyua tu jeneza hivi, unaambiwa jepesi.
Ha? Maiti hamna kwenye jeneza.
Wakashtuka. Mbona jepesi vipi? Kufunua hivi. Hamna kitu. Yaani jeupe kama ametoka kununua jipya.
Ah, bwana wewe.
Sasa kizaazaa ndo kikuanzia hapo. Lakini kinachonichanganya zaidi, kuna mtu nimeongea naye pia anasemaje jana yake. Yaani maiti siko nani hapo nani ya maana.
Yes.
Jana yake yeye jioni alimuona huyu mtu Uswahilini na akaongea naye, alikuwa amevaa shuka jeupe. Mimi mpaka nikahoji, shuka jeupe ulionana naye kabisa, yani nyumbani kwao ama mazingira ya nyumbani au Uswahilini kabisa? Anaambia Uswahilini. Sasa kaka, kikawaida tu binadamu anaweza kavaa shuka jeupe akatembea nalo Uswahilini
Hamna. Yeye alikuwa, kwa hiyo alikuwa kwenye hali ya kwamba ni kama vile kachanganyikiwa fulani au alikuwa vipi?
mzima, yani mzima kabisa, mpaka ameongea naye na wameelewana kila kitu. Inatisha hii hali.
Sasa huo ni ushirikina.
Kaka, mimi niliwaza hivyo hivyo.
Huo ni ushirikina kabisa, kwa sababu haiwezekani mtu amezikwa, si ndio? Amekufa. Alafu tena anakuja kuonekana mtaani tena amevaa shuka jeupe. Ina maana ile shuka ni sanda, si ndio?
Anazurura nao. Nafikiri kitu kama hicho.
Sasa inawezekanaje tena mtu amekufa alafu tena anatembea mtaani? Huu ni uchawi.
Haya ni mauzauza.
Pole na mitaa yenu hiyo.
Asante bwana, lakini hem tuyaache hayo. Mimi lengo langu la kufika hapa nilikuwa na shida.
Ndio.
Unaona? Ni kama nilivyokuambia kwamba jana ndo nimerejea kutoka Arusha. Lakini sasa mambo hayakuwa mazuri sana kule Arusha. Sawa brother?
Ndio.
Na ndo maana nimefika hapa, nahitaji msaada wako sasa. Yaani ni kama wanavyosema kwamba urudisha mpira kwa kipa. Unajua ukisha kushinda mpira mbele ndio inabidi urudishe kwa kipa.
Nauliza nyuma.
Ehe. Nimeamua tu nirejeshe maisha yangu tena hapa hapa Dar. Yaani hapa ni kama nakuja kujitafuta tena upya Dar es Salaam. Unaona? Yaani naomba kama 200,000 hivi ili nianze sasa kuishi hapa. Yaani sina senti 5, nashindwa mpaka nianzie wapi.
Mimi nimekuelewa. Lakini mimi sioni umeenda kufanya nini Arusha. Kwa sababu mpaka sasa hivi tena narudi jana, leo inakuja kunikopa hela. Sasa mimi sijakukatalia kukopesha hela. Lakini kama unavyojua Januari mimi na mambo mengi, watoto shule. Ila sasa hivi mimi sina hata akiba yoyote. Unaona? Alafu pia kuna hela 200,000 ya mwanzo nilikukopesha. Wewe mwenyewe shahidi, mpaka leo hujairejesha. Tena leo hii unaniomba tena 200,000 tena nikukopeshe, inakuwa 400,000. Sasa ungerejesha kwanza ile hapo ndo nikukopeshe tena. Unaona? Sasa tutakuwa naenda napandisha madeni tu. Eh? Mimi sina kitu sasa hivi. Hebu jaribu kuangalia simu nyingine, labda unaweza ukapata na nini mtu akakusaidia.
Mimi najua bwana kama unanidai blaza. Mimi ningezidabu. Yaani wewe nikopeshe 200,000, sina kwa si 400,000 tu. Mimi nitajitahidi nitazidabu zote. Lakini kitu gani?
Usiseme 400,000 tu kiurahisi rahisi. Wewe unaona ndogo hiyo? 400,000 tu unaona ndogo hiyo? Wewe mbona hauna? Mimi sina kitu.
Mbele.
Tumzike.
Kumanya.
Tumzike.
Kamanya.
Tumzike.
Kamanya.
Tumzike.
Kamanya.
Tumzike.
Kamanya.
Ozeba kuyondabe, ozeba kulilalila, ozeba kulilalila, ozeba kuyondabe, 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 ozeba kuyondabe, ozeba kulilalila, ozeba kulilalila, ozeba kuyondabe.